Hello, hello guys. Good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. Remember to subscribe kama wewe ni mgeni. Then to my loyal fans, thank you so much. Kuna watu wamekuwa tu very supportive. Mungu our bless. May God bless you guys. Eh? Na wacha niseme hivi. Guys, nimewamiss tu sana cause hii channel like ni ya Senior Dave. Since huwa na analyze vitu za Senior Dave, hii channel ni kama ya Senior Dave. So nisipopost vitu za Dave, it's like mnani miss na miss. Anyway guys, I'm back maybe leo ama siku ingine, sijajua ni lini. Na nimenotice kuna watu hawajakuwa wakiwatch video zangu, maana kuna kitu nilikuwa nimeexplain, lakini kuna watu bado wanakuja WhatsApp wananiuliza, "Doreen, kwani kuko aje story na kuanalyze what is not happening, kwani ya watch video?" Guys, anyway, kwa wale ambao mkuwatch ama mkusikia kile nilisema, hata nyinyi mnaona, si mnaona Senior Dave amerudi kwa street. Yes, content ile ilikuwa ya kina ya Bravo ya kina nani imeisha. Imeisha, ni kurudi, amerudi street. Cause si nani hapatikani. Mtu amebaki kupatikana ni nani? Ni Ibrahim na Charles. Ibrahim na Charles wakipatikana na dhabihu itolewe, it's done. Azinakuta kuwa na mission nyingine tena ya kina Bravo. Anyway guys, hata hii kitu nimefungua hii video, hii kamera kuambia hivyo, ama nimefungua kwa ajili ya DCI Fred, alafu officer Jared, maafisa ambao wamekuwa loyal. Maafisa wajai cheat, wajai angalia pesa, wajai angalia ati oh sijui tunalipa aje, waku consider challenges, walisimama na hii team, wakasimama na Dave. Dave amekuwa msumbufu wakati mwingine, senior Dave team wa vijana wake wamekuwa sumbufu wakati mwingine, lakini hawajakufa moyo kama maafisa. Cause guys, unajua kuna kazi zingine unaweza ifanya na passion. I think these officers umefanya hiyo kazi na passion. Kuna tu mwingine anafanya kazi for the sake of kupata pesa, but sasa hawa nao walifanya kwa ajili ni passion, ni kitu iko ndani yao, they don't give up, hata kupatikana na shida inakaa aje. So mwanzo kabisa naweza shukuru Fred akiwa wa kwanza, DCI Frederick. Mimi sahii hata nikimsifia sina shida, wenye wataka kupita naye wakivurugana haina shida, since hata malaika alimwachilia. Freddy amefanya kazi nzuri guys, na hata gari alipromisiwa gari, we don't know what happened. Mnakumbuka tulichanga 56,000, wacha niseme fans walichanga 56,000 ya DCI Fred, na pesa hizo sijui zilitumwa kwa account ya nani, ya Freddy. Mambo ikaenda vibaya, sijui kukapatikana tena dramas zingine. Mi hata msho hizo pesa walishakula, juu huwezi kaa na pesa na shida ni mingi, hawana. So hatujui itakuwaje, maybe Dave atajua. Then sasa kuna huyu nani, Officer Jared. Officer Jared hajainunuliwa hata simu, hata katululu. But anyway, wacha tu tuseme watalipwa na Mungu cause wamefanya kazi nzuri sana. Can you imagine Jared? Jared alikuwa atolewe kidney kwa sababu ya mission ya Dave. Hata watu walikuwa like, "Jared run, usiwahi rudi kwa Dave, Dave wa consider life yenu nini nini," but hao maafisa wako give up. Wamefanya kazi nzuri, wameng'ang'ana na hii team mpaka wamehakikisha Bravo mwenye alikuwa anasumbua leo hii kumepatikana amani. Kijana wa mtu ambaye alikuwa anatumika, kumepatikana amani. Guys, watu wengi wangeweza hii mission. That's why nasema inafaa tuwashukuru sana Freddy na nani na Jared. Cause can you imagine walikuwa na bunduki na walikuwa na deal na gaidi sugu, lakini hawakuwahi mmaliza hata siku moja. Kama wangefuata nini, kama basi wangefuata sauti ya mafans, wangefuata advice za mafans, leo hii basi hakungekuwa na Bravo. But walitumia wisdom, wisdom. They were like, "Nyinyi ongeni, but we know what we are doing." Aya, huyu Jared wakati alishikwa na huyu Bravo kule Malindi alifanyiwa nini? Akalala nje ya mvua, akalala kwa msitu. Mnakumbuka pale alikuwa rescued na Ndolo, alilala kwa msitu, alikuwa ananyeshewa, no food, wanakanyagwa, anakanyagwa tumbo. Hey guys, kuna tu maaskari loyal. Sasa kati tu ya maaskari loyal, wacha tutupatia hao wawili, Fred na nani na Jared. Can you imagine after hiyo yote saa hii wamekutana na Bravo, wanakula pamoja, wanacheka pamoja. Nini inge happen? Fred alikuwa anafanyia nini Bravo? Bravo alikuwa anafanyia nini Freddy? Aya, Bravo alikuwa anafanyia nini Jared? Azini walikuwa maadui wakubwa. Wanasema adui wako mpende. Adui wako wa leo ndio rafiki mkubwa wa kesho. Lakini anyway, mi wacha niombe Bravo, mi sitaki kusikia story na kusema ati oh Bravo atafungwa ama sijui nini nini. We, so guys, mambo iko hivyo. Sasa hii ni Bravo penye amefika, wacha tu tuseme kuna Mungu. Guys, there is God.
Sasa hizi mambo zingine nasikia ati sijui mganga amekula kuku, amefanya nini ama amechinja kuku, hii hata ituhusu. Huyu mganga saizi hakuna kitu atafanya. Wacha akae na Charles na Ibrahim, but atawa provide. Believe me, hakuna kitu atawafanyia. They are just safe, wako safe. Ni mateso tu kidogo kidogo. Kama Jared mwenyewe alipitia mateso na kufa, Jared still ako hai. Then guys, let me hope mumeona venye mambo imeenda. Hii channel ilikuwa like kuanalyze vitu za Dave, but nimeona juu hii kipindi ni kuisha imeisha. Sijui nitaiita ni kipindi ama tutaiita aje, cause ilikuwa na drama mingi, ilikuwa na chaos, ilikuwa na machozi, ilikuwa na mateso. Sasa sijui tutaiita aje. Wacha tuseme tu mnaona ni kuisha imeisha. So hakuna venye tutakaa tungoje guys. Sitakaa ningoje. I'll post vitu zingine, kama nitapost ya Dave maybe once once ni sawa. But hizi vitu zingine I need to post at least hata mimi nile channel yangu ikuwe sawa, cause saizi inakaa ni kama ni ya Senior Dave. Si hata nyinyi mnaona nikipost vitu zingine. YouTube I recommend kwa watu wengine, as in kama si Senior Dave fans haiendi sana, inapata views kidogo, ikishoot ni kidogo sana, ikishoot ni kidogo. So ni hivyo, unaanza hivyo. Sasa hata ikiwa na views 2, 3, 10, 15 ni sawa, na ile irudi kwa laini. So ikirudi kwa laini ni hivyo guys, na hope hakuna mtu mwingine ataniuliza. Sasa hata mkiniuliza imagine sitajibu. But anyway guys, naona Dave tena ameanza kufanya utafiti mwingine, ameingia ground, watu wanasema ni setup, sijui nini nini, that lady. Aya, watu wengine wanasema huu mzee, sijui mzee anakaa mkora, mara alisema anajuana na Dave ni fan wake, mara anasema kuna fan alimwambia, mara alimuwatch, mara anafika penye Dave aka anasema is it Dave, are you the one? So watu wajielewi, it's like watu waelewi. Anyway guys, nyinyi mtaendelea kufuatilia hiyo kipindi mjue itaenda aje na kutaenda aje, maana tumesikia sijui mambo ni mengi. Sija watch but nimeona tu, niliwatch kidogo. So guys, mimi hata kufungua hii kamera ilikuwa kwa ajili ya Senior Dave team. Goi, aki karibu ni sahau mapastors. Pastor Elijah, Apostle Joshua, ai Mungu awabariki. Kuna Apostle Joshua, kuna Elijah, alafu kuna nani wengine na wale mapasta wengine hata ambao sijui. Guys, can you imagine bila hao mapastors kungeenda wapi? Kwanza Apostle Joshua, penye yako Mungu ambariki. Can you imagine Apostle akawacha church yake, akaacha shughuli zake zote 2 weeks plus, wakaenda Malindi ni Tanzania kule Zanzibar kwa ajili ya mission, maombi. Hey guys, watu kuna tu nguvu katika maombi. Basi kama nikisema niache ama pastor nje, kumaanisha hii mission haingekuwa complete bila wao. Walisaidia like, wacha niseme 80%. Wacha niseme 80% hii mission imefaulu kwa ajili ya mapasta. So 80% mission imekamilika kwa ajili ya mapasta. Cause wao wangeenda huko kimwili, hata ukingekuwa na bunduki, juu vitu ni za uchawi, hawange manage. So 80% tunapatia apostle na wale mapasta wengine, maana walifanya kazi nzuri. Then bila kusahau, siwezi acha Senior Dave nje, pia amefanya kazi nzuri, hata kama alikuwa anasumbua kidogo na timu yake, at least amesaidia, wamesaidia mahali na wameokoa nafsi. Bravo ataishi kukumbuka. Bravo saizi analia machozi akisema at least amepata familia, alikuwa anatamani maisha kama hiyo, at least ako na watu nini nini. Unaona, hizo ni baraka guys, kile ambacho unafanya leo ndio baraka zako za kesho. So in short, wacha tuseme tu congratulations to the team, entire team. Tuseme tu hivyo, wamefanya kazi nzuri. So guys, mshinde salama na mkuwe na siku njema. Be blessed. Bye bye.